Maji moja kwa moja tunataka kuingia kwenye sehemu ya LongaLonga, lakini kwa leo pia mambo ni tofauti kidogo, lakini nimekuuliza utasemaje New Year resolutions kwa Kiswahili? Mambo vipi? Hujambo? Happy New Year, maheri njema ya mwaka mpya. Kama kawaida lazima tukuletee LongaLonga siku ya Ijumaa, na hii leo tunakuletea LongaLonga kutoka sehemu tofauti, lakini kama kawaida tuko nao walimu wetu hapo wa Kiswahili, Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna lile swali ambalo huwa tunaliuliza mtaani na mtandaoni, lakini kwa leo nitaliuliza papa hapa ili tupate majibu kutoka kwa wananchi ambao wameungana nasi hii leo. Hebu nianze na mwanadada ambaye yuko hapa chini karibu na mimi. Mama, hebu kwanza tuambie jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Nusrat Abdalla.
Hebu tuambie New Year resolutions zinaitwaje kwa Kiswahili?
Mi kwa kivyangu nafikiria ni upunguzi ya dunia.
Upunguzi ya dunia. Haya, sawa. Hebu nijaribu mwingine hapa. Unadhani mami, hebu kwanza tuambie jina lako alafu tuambie New Year's resolution unadhani inaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa majina naitwa Caroline. Mwaka yenye tabu.
Ati mwaka yenye?
Tabu.
Haya, hebu tusikize katika kaunti nyingine walisemaje.
New Year resolution zinaitwaje kwa Kiswahili?
Hey, hiyo inaenda kichwa bwana hiyo.
Mwaka mpya wa mabadiliko.
Matarajio ya mwaka mpya.
Mikakati ya mwaka mpya.
Nyasfa za mwaka.
Ni mipango mipya.
Tumejipanga nini?
Mipangilio ya mwaka mpya.
Matayarisho ya mwaka mpya.
Inakuwa ni nini mwaka mpya?
Mambo mapya.
Maazimio ya mwaka mpya.
Mwanzo mpya.
Matazamio mapya ya mwaka.
Mwanzo mpya.
Hiyo ndo Happy New Year.
Si ni 2021.
Haya, Munene na Bakari wameshasema wakusema. New Year's resolution, Munene, utasemaje kwa Kiswahili?
Mimi nitasema kwamba unachoazimia ndio unasema ndio azma yako. Kwa hivyo mimi nitasema tu ni azma yangu ya mwaka. Maazimio yangu.
Aha, Bakari.
Bila shaka ni hayo maamuzi yanayofanya mtu na pia ndio maazimio. Kile ambacho unakiazimia kukitekeleza katika mwaka huo unaokuja, basi ndio inaitwa maazimio ya mwaka mpya.
Aha. Na wakati kama huu ambapo mwaka unaanza, huwa wanawake sana sana wanataka kuonekana nadhifu, wanataka kuonekana warembo, walimbwende. Hii sehemu ambayo tulipo ni mahali ambapo wanawake huwa wanakuja kusukwa nywele. Hii sehemu inaitwaje? Wacha nianze na mmoja labda. Niambie wewe unadhani hii sehemu mnayofanyia kazi inaitwaje kwa Kiswahili?
Inaitwa saluni.
Saluni. Bakari, inaitwaje?
Bila shaka inaitwa chega.
Chega.
Chega ndio sehemu ambayo wanawake wanapata kupambwa vizuri ili wao walimbwende, inaitwa chega, ambayo ndio saloon.
Na Munene, kuna mitindo mbalimbali ambayo huwa wanawake wanasuka ama kuna jinsi ambavyo wanashika nywele zao. Kuna huyu mwanadada hapa, wana nywele zake zilivyo. Mimi nimezoea kwa kawaida, najua huu mtindo wake unaitwa mosodo. Mami, wewe kwako huu mtindo wako kwa lugha ya Kiswahili unadhani unaitwaje?
Sisi tunajua tunaita gel.
Haya. Munene, huu mtindo wake huu.
Hiyo gel ambayo mnaita hivyo ndio kishungi ama bwenzi. Nywele ambayo inashikwa pamoja kwa pamoja juu ya kichwa ndio kishungi ama bwenzi. Hayo mawili yametosha. Basi.
Lakini pia kuna hicho kifaa alichokifungia juu kabla ya nywele yenyewe kinaitwa bruchi. Hicho ni kidani cha nywele.
Kipi sasa?
Hicho ambacho kiko na nam hicho cha rangi ya kijivu hicho kinaitwa brochi au brochi kwa Kiswahili. Alafu hiki ni kidani cha nywele. Ndio.
Yaani kama pendant
Ikiwa shingoni ni kidani cha shingoni, lakini kikiwa kimewekwa kwenye nywele, watu wengine huweka hata vidani vya kitovuni.
Lakini pia kuna ule mtindo mwingine ambapo nywele zinakuja hapa mbele hivi zinafunika hapa kwenye
sawa. Zinakuwa kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso.
Sasa watu wengi ndio maana unakuta wanazungumza naye ili azungumze anakuuliza Bakari unasema nini? Afanye kichwa hivi.
Kama hivi.
Ile design ya. Sasa hizo nywele zinaitwa junju au chokiro Au shore.
Aha.
Junju, chokiro au shore.
Lakini
Zile nywele zinazomwagika kwa mbele mpaka mtu afanye
aha.
Sema nywele za shore wangu.
We.
Haya, lakini kuna pia watu ambao nywele zao huwa ni kama zinanyonyoka, kama zinakwisha, kwa mwanamke na pia kwa mwanamume ambaye hana nywele kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa Kiswahili tutasemaje? Hebu tuanze na Munene.
Kwa mwanamume, na sijasema ni Bakari, kipara.
Wewe.
Kwa sababu kama ana na wala sitamwambia atoe, lakini ithibati ninayo. Amekibeba kabisa. Alafu kinyonyoke kwa wale ambao wanasuka hapa, najua wasusi, kwa sababu nyinyi mnaosuka ni wasusi. Kuna mwanamke ambaye atakuja, utatafuta nywele huzipati. Zilikuwepo lakini zilishapotea.
Michache
Hapo hizo nywele ambazo zinakwisha mpaka kwa karibu naye kuwa na kipara ndio kinyonyoke.
kinyonyoke. Lakini huyo mtu ambaye nywele zake zimenyonyoka.
Huyu ambaye nywele zake zinanyonyoka anaitwa kinyonyoke pia kama jina lenyewe linavyo, lakini mnyonyoke ndio mtu ambaye nywele zake zimenyonyoka nyonyoka.
Kama vile
Aha.
Ndio.
unavyoita wazee kipara, kwa sababu unamuita yule kipara, lakini ni kukosa kwa nywele.
Aha, asante sana.
Naam.
Hivi sasa hebu sasa tuingie katika ile sehemu yetu ya Nipe Nikupe, ambapo tunakupatia fursa ya kwenda hapa kwa hapa na Munene Nyaga, na hii leo tutampatia fursa mwananchi mmoja ama wawili waweze kuungana nasi kwenye Nipe Nikupe na Munene. Mami, tuanze na wewe. Nipe Nikupe, Munene atakueleza kwa leo.
Kwanza atupe jina lake. Unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Judith Atamba ama Mama Beryl.
Aya, Mama Beryl.
Yes.
Aya, Judith, mwisho wa mwaka, kila mwisho wa mwaka mtu kuambia na kutafutia na kutakia mwaka wenye heri na fanaka. Neno fanaka lilaisha na ka, sio?
Yes.
Sasa basi twende, nataka wewe kwa kwanza, najua ulitaka wataka nataka maneno yanayoisha na ka. Haya, fanaka ndio la kwanza.
Sasa
Kaka.
Paka,
Shika.
taka,
Vuka.
talaka.
Raruka.
Hata mimi karibu nisahau. Nyonyoka,
Pasuka.
toroka.
Kamata.
Umejaribu,
Amejaribu sana.
asante, asante, asante.
Mami,
Umefanya kazi nzuri sana.
Umefanya kazi poa sana.
uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Hebu tumpatie fursa mwingine. Tumpatie kidogo ananilaumu hapa maanake alikuwa ameziandika nikampokonya. Hebu tujaribu mwingine hapa.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Zena Mohamed au Mamake Mariam.
Zena Mohamed. Sasa utashindwa na paka? Nipe.
Maneno yanayoisha na kaa. Munene amekupa paka.
Paka.
Ai.
Msaidieni.
Haya.
Zena najua una kaka.
Wacha tumsamehe kwa leo, labda kidogo.